Nianze hapa ambapo mwenzangu ameishia. Kumekuwa na mjadala muda mrefu sana juu ya ama tutumie Kiingereza au Kiswahili. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli Mheshimiwa Waziri Profesa anatakiwa serikali litolee maamuzi mapema, kwa sababu kadri tunavuta muda, maana yake tunazidi kuchelewa kufanya maamuzi ya mambo yetu na kuweza kuboresha elimu yetu ya Tanzania. Kwa nadhani hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu umefanyia kazi, tafiti zimefanyika, wataalamu wameandika na profesa anajua. Kwa hiyo sio jambo la kuvutana tena. Aje atueleze nini msimamo wa serikali, tunafanyaje? Tunaamua kutumia Kiingereza kufundisha kutoka chekechea mpaka chuo kikuu au tunaamua kutumia Kiswahili? Tuamue ili tusiwe na double standard katika elimu yetu ya Tanzania. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningeomba Mheshimiwa Waziri atusaidie, nimesoma bajeti yake ambayo ameleta kwenye bunge hili tukufu kujadili. Na bahati nzuri huyu ni mwalimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wafanyakazi wa nchi hii popote walipokuwa, hata wagonjwa waliamka vitandani wakakaa wakitazama kumsikiliza Mheshimiwa Rais kwamba angalau kwa sababu aliwaahidi kwamba ataongeza mishahara angeweza kusema neno jana. Kwa bahati mbaya sana ameeleza mipango mingi ya serikali, lakini hakusema ataongeza mishahara kwa watumishi lini, na hasa walimu ambao wamekuwa na malalamiko kwa muda mrefu sana. Hili ni jambo ambalo kwa kweli, na zile speech ya Rais Mheshimiwa Magufuli, rais wetu wa Tanzania, na rais wa Kenya ziliwekwa pamoja parallel. Kwa wakawa wanalinganisha kwamba Uhuru Kenyatta yeye ameongeza 5%, lakini sisi tunasema tunaangalia kwanza, tunapewa ahadi mpaka leo. Na ni muhimu sana kumbukumbu zio sawa, mwenyekiti. Rais aliwaahidi wafanyakazi ataongeza mshahara mwaka jana mwezi wa 5. Sasa mwaka huu tena ameenda kuahidi. Kwa nadhani mmemshauri vizuri. Kama jambo haliwezekani, hilo jambo lisitamkwe, watu wanakuwa na matumaini hewa.
Kuhusu utaratibu.
Hilo ni jambo la msingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waitara,
Naam.
hebu kaa kidogo utulie. Hivi wewe unataka kuliaminisha bunge na Watanzania kwamba jana Mheshimiwa Rais alitoa matarajio hewa kwa Watanzania na watumishi wa Tanzania? Hapana, alisema hali ya uchumi itakaporuhusu atafanya hivyo. Na mimi nakuomba sana, changia tu hoja yako, lakini usilete hizi kebehi kebehi. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nilichosema wala sikusema, nimesema kwa sababu alishaahidi mwaka jana. Sasa mwaka huu au jambo kama haliwezekani lisisemwe, watu wanasubiri. Nadhani lakini ujumbe umeeleweka kwamba ahadi zitolewe lile linapowezekana. Maelezo mengine yameeleweka, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimekuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ina shida kubwa sana ambazo Mheshimiwa Waziri alipaswa atueleze kwenye bajeti hii. Kwa mfano, kumbukumbu zinaonyesha kwamba tuna shida mpaka ya matundu ya vyoo katika nchi hii. Kwenye kumbukumbu kwamba tuna, kwa mfano shule za misingi peke yake kuna upungufu wa matundu ya vyoo 239,716. Kwenye bajeti ya waziri anaonyesha kwamba watajenga matundu ya vyoo ambayo ni asilimia 0.73 ndio itakayojengwa kwa mwaka huu wa fedha. Sasa nimejaribu kupunguza hapa, hayo ni matundu 2000 kwa mwaka wa fedha 18/19. Lakini ukipunguza hapa kwa matundu 239,000, maana yake tuna madai upungufu wa matundu ya vyoo 235,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado unaweza kuona shida ni kubwa sana. Kwenye swala la madarasa, kwenye bajeti inaonyesha kwamba mwaka huu atajenga madarasa 2000, lakini shule za msingi peke yake tuna upungufu wa madarasa 107,000. Ukipunguza maana yake tunadaiwa madarasa 107,000. Nyumba za walimu, upungufu uliopo unaonyesha shule za msingi 178,435, mwenyekiti. Sekondari 69,816, lakini Mheshimiwa Waziri anasema watajenga nyumba 56. Ukitafuta asilimia ni 0.023 ndio asilimia itakayojengwa. Kwa hiyo ningedhani kwamba malalamiko ya wananchi na walimu na wadau ni kwamba inatakiwa tuonyeshe hizi kero zilizopo tunapunguza kwa kiwango gani. Kama unapunguza asilimia 0.02, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti sio sawa sawa. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, masomo kwa maana ya upungufu yaani kwa somo, kama unaambiwa tuna nchi ya viwanda alafu walimu hesabu tuna upungufu wa walimu 7291, biolojia ni walimu 5181, Kemia 5377, fizikia ni 6873. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hapa nichukulie kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam kuna malebo technician pale mahitaji ni 67, tulikuwa nao mwaka jana 7 tu peke yake. Maana yake hawa walimu pamoja na madai yao na mapungufu, changamoto mbalimbali, wanafundisha, wanafanya kazi mara mbili na hakuna malipo ya ziada. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo limechagizwa na serikali sana, elimu ya bure. Na mimi nimekuwa nikipinga mara zote, Tanzania hakuna elimu ya bure. Kuna elimu imepunguzwa gharama zake. Serikali ilichofanya imeondoa ada, lakini mambo mengine yatabaki. Na tukubaliane, Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani taifa hili kila kitu kikotolewa bure bure. Watu wetu watakuwa wazembe, utakuwa ni ulemavu. Kuna wajibu wa wanafunzi wenyewe wafanye mitihani faulu. Kuna wajibu wa wazazi na walezi wasimamie, na kuna kazi za kufanya. Kuna wajibu wa walimu wafanye kazi yao, na kuna wajibu wa serikali. Lakini haiwezekani leo, kwa mfano, shule haina maji, wale wazazi wangekaa vizuri pamoja wakajadiliana, wanaweza akachimba visima shuleni na maji akaondoka. Una upungufu wa madarasa, wangeweza kuchangishana darasa moja wanatenga milioni 21. Una shule na wanafunzi 2000. Wale wazazi ambao hawana uwezo wangewako pembeni, wale wazazi wenye uwezo wakubaliana, na ile jambo linawezekana. Kwa mnapoaminisha wananchi kwamba elimu ni ya bure, watu wanaboteka. Inawezekanaje watu wazae watoto wao wawapeleke shuleni wakae miaka 4 wasichangie gharama, hawawajibiki? Hili taifa itakuwa taifa la uzembe kweli kweli. Na huu ni uzembe, ni ugonjwa ambao unalelewa, ambao hatuungi mkono. Kuna watu ambao wanapaswa kusaidiwa na kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, na michango ni ya hiari. Wale ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo sio sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti unaonyesha asilimia 60 au zaidi ya wanafunzi ambao wanamaliza form 4 hawa wanapata division 0, wanapata division 4. Wabunge wanauliza, wananchi wanauliza, hawa watoto baada ya kupata 0 na 4 wanaenda wapi? Ndio maana nakuja hoja hapa ya VETA, na mnataka watoto wasipate mimba katika umri mdogo. Sasa mtoto kama darasa 7 hakwenda sekondari au kaenda akapata 0, hana ufundi wowote, hata kupika hawezi kupika, hata bustani hawezi kulima. Hivi vyuo vya ufundi ni muhimu sana. Mheshimiwa Ndalichako, haya ndio majibu takiwa yaje hapo, tuonyeshe mkakati ukoje, shule za serikali na shule binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwalimu na nimefanya utafiti mdogo. Shule yangu moja ni declare ilikuwa ya mwisho katika shule za Tanzania form 4 mwaka jana, ile Nyeburu sekondari. Shuleni pale nimeenda, walimu wanasema na mnazuia private wasigawanye, lakini kuna shule za vipaji maalum, maana yake tayari huu ni ubaguzi, wamepelekwa pale wenye uwezo mkubwa. Kuna shule za mikoa wamepelekwa, kuna shule za kata, hizi za kata ndo klasi C. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Ndalichako, kwanza mmetunga maswali ya kuchagua mpaka hesabu na mnataka nchi ya viwanda. Nilipouliza mkasema eti shida hapa ni muda. Swala sio muda. Kama mtu hana uwezo kwenda high school asiende, lakini akibaki mahali aweke mpango mkakati wa kumsaidia apate uwezo wake wa kuishi. Msipeleke watoto shuleni kisiasa, wazazi wanaamini wameenda shule, kumbe kimsingi wamepelekwa. Unapata asilimia ndogo, unaenda sekondari. Miaka 4 unakula ugali wa baba na mama, shambani huendi, uchangii pato la taifa, unapata zero. Huyu mtoto anajengewa chuki kwenye jamii yake. Watu wanatakiwa wajue kwamba huna uwezo wa kwenda sekondari usiende, ufanye kitu kingine. Mheshimiwa Profesa, unatungaje maswali ya kuchagua ya hesabu alafu taifa liendelee?
Ba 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 no no ba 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 ba. Tadam, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.